Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu katika iman, Uislamu kupitia Qur'ani tukufu na Sunna, mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, vinasisitiza sana umuhimu wa kulinda ulimi na kuepuka maneno yasiyo na maana au yenye madhara. Kila neno tunalotamka lina uzito wake na tutaulizwa kuhusu matamshi yetu siku ya Kiyama. Katika Qur'an sehemu mbalimbali Allah subhanahu wa ta'ala ametuelezea na ametutahadharisha kuhusu ulimi. Katika Suratul Isra, sura ya 17 aya 36, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, wala usifuate usilokuwa na ujuzi nalo. Inna as-sam'a wal-basara wal-fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, hakika masikio na macho na moyo hivyo vyote vitaulizwa siku ya Kiyama. Aya hii inatuamrisha kurekebisha ulimi na mioyo yetu, na wanachuoni mbalimbali wameeleza kuwa aya hii inakataza uongo, kashfa na kusema mambo yasiyo ya ukweli, kujikinga na kujiepusha na mambo yasiyo ya kweli, na ni lazima kuepuka kusema chochote tusichokuwa na uhakika nacho. Vile vile katika Suratul Ahzab Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mcheni Allah na semeni maneno yaliyo ya sawa, yaliyonyooka. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, ili akutengenezeeni vitendo vyenu na akusameheni madhambi yenu. Subhanallah. Aya hii inatuhimiza kusema ukweli na maneno ya kweli na maneno ya haki. Kulinda ulimi ni msingi wa kila jambo jema. Tunapaswa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika matamshi yetu ili apokee matendo yetu mema na atusamehe madhambi yetu, kwa sababu aya hii imefungamana na yeyote atakayesema ukweli na akanyoosha maneno yake, Allah atamsamehe madhambi yake na atamnyoshea mambo yake. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Isra, Allah anasema katika aya 53, anasema wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil-insani aduwwan mubina. Aya hii ni ukumbusho mkubwa na ni tahadhari kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi juu ya kulinda na kuhifadhi ndimi zetu. Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa qul liibadi, na waambie waja wangu, yaqulu allati hiya ahsan, waseme maneno mazuri zaidi. Inna ash-shaytana yanzaghu bainahum, hakika sheitani huchochea baina yao, huchochea ugomvi na magomvi baina yao. Hakika sheitani kwa mwanadamu ni adui aliye wazi. Aya hii inatufundisha kuzungumza kwa upole na heshima. Maneno mabaya yanaweza kusababisha migogoro na vita, na ndivyo inavyokuwa hivyo siku zote. Maneno mabaya na maneno yenye dharau huleta magomvi mengi. Ni wangapi wameuana kwa sababu fulani kamwambia mwenzake neno fulani likamkera akamuua mwenzake? Au ni mara ngapi mtu amesema jambo likavunja ndoa, mtu amesema jambo likavunja undugu na urafiki na kadhalika. Kwa hiyo Allah anatuambia hakika sheitan hutumia maneno yetu kuleta uhasama. Tuwe waangalifu, lakini pia vile vile tuzingatie maneno ambayo tunayatamka. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara anasema waqulu linnasi husna, nasemeni na watu maneno mazuri. Yani tuseme maneno mazuri kwa watu wote bila kujali rangi zao, tofauti zao, urefu wao. Na hii inaonyesha maadili mema na inaleta upendo na amani katika jamii. Na vile vile katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna mengi yanayohimiza mtu au watu au sisi kulinda ndimi zetu na kulinda mazungumzo yetu. Anasema sahaba Uqba ibn Amir anasimulia, anasema nilienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam nikamwambia, ya Rasulullah, man najah, uokovu ni nini? Nini uokovu ya Rasulullah? Yani nikitaka kuokoka nifanye kitu gani ya Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, amsik alayka lisanak, Dhibiti sana ulimi wako, chunga sana ulimi wako, usisengenye, usitete, usiongee usio na ujuzi nayo, usiongee maneno yenye kuvunja undugu, Usifitinishe. Yote haya yanatokana na ulimi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyinginezo mbalimbali iliyopokelewa na Bukhari na Muslim, Mtume sallam anasema, mwenye kunihakikishia kilichopo kati ya taya zake mbili, yani ulimi, na kilichopo kati ya miguu yake miwili, utupu, nitamhakikishia pepo. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokelewa Bukhari na Muslim, Muislamu bora ni yule ambaye Waislamu wengine wanasalimika na ulimi wake na mkono wake. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu bora, hebu angalia Mtume sallam amemweka Muislamu bora kwenye category kwamba ni yule ambaye wanasalimika Waislamu wengine kupitia mdomo wake na mikono yake. Yani yeye Waislamu wanapata amani kutokana na mdomo wake. Sio kwamba Waislamu wanaanza kuingia kwenye matatizo na tabu na tafrani kwa sababu huyu bwana maneno yake si mazuri. Pia vile vile Mtume sallam anasema mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho aseme maneno mema au anyamaze kimya. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Kwa hiyo ndugu zangu, tujihimize na tujitume katika kulinda ndimi zetu, kwani hapo ndipo kuna uokovu, kama alivyosema Mtume sallam kumwambia yule sahaba, amsik alayka lisanak, dhibiti na chunga sana ulimi wako.